Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yerusalemu Haleluya! Yesu akawaambia wanafunzi akiwa Galilaya kwenye mlima wa Mizeituni, wakati wa kutaka kupaa. Nina watu eti nami nifanye hivi tena, wakati anataka kufanyaje kanisa? Sio paa, kupaa. Rudia kupaa, rudia tena. Yesu aliachilia mambo matatu pale. Hayo mambo matatu na yenyewe ukiyaishi kuna ufunguo. Mambo matatu ya muhimu sana kwa kila mshirika, kwa kila aliyemwamini Yesu Kristo, kwa kila anayemcha Bwana. Mambo matatu. La kwanza akasema katika kitabu cha Marko 15, 16, 15. Sikiliza mtumishi, nikwambie mtumishi.
Marko 16:15. Biblia inasema,
Karibu.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa kabisa, Nisikilize sasa, alafu endelea kidogo.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Wewe nafurahia ishara za wale waliookoka, ishara zetu sisi tuliookoka zisikilize. Tuna ishara moja ya ishara.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Sema ya, ya, sema ya, ya, ya. Sema ya, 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 ya. Alama ya kushangaa ya, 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 ya. Kwa jina langu watatoa pepo ni ishara ya mtu aliyeokoka, ishara ya mtu aliyeamini, ishara ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Nikwambie hivi, ukikutana na pepo huwezi kusumbua kutafuta Wilson, maana pale ulipo ndani ya moyo wako uko na Yesu Kristo. Hata kama umeokoka jana, ukilitaja jina la Yesu lazima pepo wasalende na kuondoka. Uwe mtoto, uwe mzima, uwe umesoma, uwe huna elimu, jina la Yesu linatosha. Hey! Haleluya! Ishara namba 2,
Watasema kwa lugha mpya.
Watafanyaje?
Watasema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya. Hapa anamaanisha ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Unaona sasa, twende.
Watashika nyoka, hata wa kila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Watashika nyoka, Kushika nyoka maana yake nini? Nisikilize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuendi kuifuata nyoka porini, kwamba tukaisaka, tumeshaambiwa tukiishika hakuna kufanyaje? Hakuna kutung'ata, itakung'ata na utafariki. Wewe itafute sasa. Itokee kama bahati mbaya. Imekuwa kuwaje? Unaniona hiyo? Paulo ilimzongazonga mguuni, ndiye alikamata akalisokotea motoni. Bwana asifiwe. Hata tukiteka sumu, ndio niwaambie hivi, hatufi kwa kurogwa, hatufi kwamba unatuteka sumu tufe, unatuona tunakwenda. Mambo ya pili. Ay, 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 ay. Oh, haleluya. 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 Yesu akamwambia watu, akamwambia hivi, ondoka hapa, nenda mji mwingine tena pitia, maana Herode anataka kukuua. Ondoka hapa, nenda mji mwingine, maana Herode anataka kufanyaje? Kukuua. Yesu akasema hivi, mwambieni yule mbweha, leo na kesho natoa pepo, na siku ya tatu nakamilika. Mwana, mwambieni yule mbweha, wakikuteka sumu, napenda kuambia kwa bahati mbaya ukala, hautakufa kwa sababu Yesu anakaa ndani mwako. Tunakufa kwa kusudi la Bwana, sio kwa kurogwa, sio kwa kutekwa sumu. Halo. Wachawi mliopo hapa, nilishawaambia hivi, mimi sirogwi. Na nawakumbusha tena, simeshasahau. Nakwambia hivi, mimi sirogwi. Alafu sifi mapema, acha nile mema ya nchi.
Niwaishe, bado nataka kula kuku. Nilizimisi sana, nilizimisi sana kuku, acha nizile. Alafu naniwaisha na wewe kunichomoa. Sichomoki sasa, sichomoki. Haleluya, haleluya. Unajua niwaambie kitu, wewe unakiri kushinda, unakiri kutokufa, unakiri kutokurogwa, unakiri kutokumaliza kijinga kijinga. Ukiwa unalilia machawi haya majinga inakuroka sasa. Unafanya sijui nitalala jana tena bundi ilikuja ilitoa wimbo mtu, sijui wananitakia nini jamani. Mimi kwanza mimi sina kitu. Unaanza kujiani mwenyewe, mimi sina kitu humu ndani, na nina nini sasa? Unaanza kujiani mwenyewe. Mimi nasema hivi, ninavyo. Hey, ninavyo, acha nile ninywe nivae,